Nilifanya utafiti kidogo mtandaoni na nikagundua kuwa zaidi ya vitabu 1000 huchapishwa kila mwaka kuhusu mada ya uongozi. Sasa kwa kawaida si wanunui kwa sababu havihusiani sana na tafsiri ya kibiblia ya uongozi. Lakini tunapoingia katika wasifu wa Mfalme Daudi leo, nataka kuonyesha baadhi ya sifa za uongozi ambazo kwa kweli zinapuuzwa katika dunia yetu inayotuzunguka. Sifa za uongozi kama hapa unakwenda: unyenyekevu, uvumilivu, uaminifu. Kweli hazitaonyeshwa kwenye semina za uongozi leo, lakini zinaonyeshwa na Mungu. Sasa tunapofika 2 Samueli 5, Ishboshethi mfalme wa Israeli ameuawa. Na hii inaunda fursa kamili kwa Daudi kuingia na kuchukua kiti cha enzi. Lakini bado anasubiri kwa uvumilivu. Hatimaye viongozi kutoka makabila ya kaskazini ya Israeli wanamkaribia Daudi. Wanathibitisha mafanikio yake ya kijeshi ya zamani chini ya Samueli. Wanathibitisha kitu kingine ambacho ni muhimu sana. Kwa kweli hapa katika mstari wa 2 tunasoma, Bwana alikuambia, utakuwa mchungaji wa watu wangu Israeli na mkuu juu ya Israeli. Kwa maneno mengine, hatimaye walitambua kwamba vizuri, Daudi alikuwa mtu wa Mungu kuwa mfalme mchungaji wao. Kwa hivyo sasa tunasoma katika mstari wa 3, Mfalme Daudi alifanya agano nao huko Hebroni mbele za Bwana, nao wakamtia mafuta Daudi kuwa mfalme juu ya Israeli. Mstari wa 4 unatufahamisha kwamba Daudi ana umri wa miaka 30 wakati huu. Sasa amekuwa akitawala Hebroni kwa miaka 7.5 juu ya Yuda. Sasa atatawala juu ya ufalme wa muungano kwa miaka mingine 33. Sasa fikiria tu ukweli kwamba Samueli alikuwa amemtia mafuta Daudi takriban miaka 15 iliyopita. Hii ni kumbusho nzuri kwetu kwamba Mungu ana ratiba yake mwenyewe, sivyo? Daudi alikuwa na busara kwa kukataa kumkimbilia Mungu na alisubiri Bwana aamue wakati sahihi na mahali sahihi pa kumfanya mfalme juu ya huu muungano taifa. Sasa kama mfalme mpya wa Israeli, Daudi anachagua Yerusalemu kuwa mji wake mkuu. Mji huu uliozungushiwa ukuta ulikuwa katikati, lakini pia ulikuwa unakaliwa na Wayebusi. Kurudi nyuma hadi siku za Yoshua, katika Yoshua sura ya 15, Waisraeli waliambiwa kwamba hawakuweza kuiteka Yerusalemu. Basi Wayebusi hawa wana uhakika sana kwamba wanaweza kumzuia Daudi, kiasi kwamba wanamwambia Daudi hapa katika aya ya 6 kwamba vipofu na viwete ndani ya mji wao wangeweza kuwazuia Waisraeli. Ah, jamani, hayo ni maneno ya vita. Basi katika maandiko sambamba katika moja Mambo ya Nyakati 11 na aya ya 6, Daudi anawaambia watu wake, yeyote atakayewapiga Wayebusi kwanza atakuwa mkuu na kamanda. Tunaambiwa kwamba Yoabu alipanda kwanza, hivyo akawa mkuu. Sasa hapa nyuma katika 2 Samueli katika sura ya 5 aya ya 8 inaonyesha kwamba Yoabu aliingia ndani ya mji kupitia mfereji wa maji ambao ni handaki lililoleta maji ndani ya mji kutoka chanzo cha nje. Na basi kwa ushindi huu Daudi anashinda mji, anajenga mji na anajenga jumba lake la kifalme. Aya ya 10 inatuambia kwamba Daudi alizidi kuwa mkuu na mkuu zaidi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye. Aya ya 12 inasema Daudi alijua kwamba Bwana alikuwa amemfanya kuwa mfalme juu ya Israeli na kwamba alikuwa ameukuza ufalme wake kwa ajili ya watu wake Israeli. Kweli yote hayo yanamaanisha kwamba Daudi alijua kwamba Mungu pekee ndiye aliyestahili sifa. Sasa lazima nikuambie kwamba utambuzi wa kiroho wa Daudi haukuenea sana katika masuala ya familia. Aya ya 13 inatufahamisha kwamba alifuata desturi nyingine ya wafalme wa kale kwa kuongeza wake na kuzaa wana na binti wengi zaidi, na wataenda kusababisha matatizo mengi sana baadaye. Sasa sehemu iliyobaki ya sura ya 5 inatuambia kwamba Wafilisti hawafurahii sana ukweli kwamba Yerusalemu ina mfalme. Kwa hiyo wanaamua kumwangusha Daudi. Mara mbili hapa sasa Daudi anawashinda katika vita na kuleta utulivu mzuri kwa watu wake.
Usikose ukweli kwamba hapa katika aya ya 19 na kisha tena hapa katika aya ya 23 Daudi anamuuliza Bwana kwa mwongozo kabla ya kwenda vitani. Lakini sasa kuna jambo lingine. Anahitaji kuongoza taifa kiroho na ana tatizo kubwa ambalo lazima alishughulikie. Sanduku la Agano. Unakumbuka lile sanduku dogo la dhahabu lililokuwa na sheria lililowakilisha uwepo wa Mungu miongoni mwa watu wake, lilikuwa likikaa katika patakatifu pa patakatifu pale katika hema. Basi bado iko kule Kiriath-Yearimu. Imekuwa hapo tangu siku za Eli katika 1 Samueli 7. Sasa Daudi ameamua kuileta Yerusalemu. Sasa katika 1 Mambo ya Nyakati 13 anazungumza na wazee pale Yerusalemu na wanaamua kwa makubaliano kufanya hivyo. Sasa kwa sababu fulani hakuna hata mmoja wao anayerejea katika sheria ya Musa ili kujua jinsi ya kusafirisha sanduku hilo. Maagizo katika Kutoka 25 na Hesabu 4 basi yanaeleza wazi kabisa. Lakini hapa katika 2 Samueli 6 na mstari wa 3 wanaweka sanduku juu ya gari. Sasa wote wanaimba na wote wanafurahi, lakini sherehe inakatizwa. Inakatizwa na matendo ya mtu anayeitwa Uza. Mstari wa 6 unasema Uza alinyosha mkono wake kwenye sanduku la Mungu na kulishika, kwa kuwa ng'ombe walijikwaa. Na hasira ya Bwana ikawaka dhidi ya Uza, na Mungu akampiga hapo kwa sababu ya kosa lake, na akafa hapo kando ya sanduku la Mungu. Basi mstari wa 8 unatueleza kwamba Daudi alikasirika na Bwana kuhusu hili. Yaani, huyu jamaa maskini alifanya nini kustahili kufa? Tatizo ni kwamba maelezo ya maagizo ya Mungu kuhusu kusafirisha sanduku yalipuuzwa. Haijalishi jinsi kila mtu alivyokuwa na nia njema, uwepo wa Mungu ulihusishwa na sanduku hili na halikupaswa kutendewa kama kipande kingine cha samani cha kawaida. Hili siyo tu sanduku la mbao lililofunikwa kwa dhahabu. Sasa hii ni somo la kusikitisha lakini muhimu sana kwa Daudi na kwa watu. Bwana hatachukuliwa kirahisi. Maelezo ya neno lake hayapaswi kupuuzwa, haijalishi unajisikiaje vizuri, haijalishi umefurahi kiasi gani kuhusu unachofanya. Kwa hivyo mstari wa 9 unasema Daudi aliogopa Bwana siku hiyo na akasema, sanduku la Bwana linawezaje kuja kwangu? Kwa hivyo anaacha sanduku katika nyumba ya Obed-Edom na linabaki hapo kwa miezi 3. Mstari wa 11 unarekodi Bwana alimbariki Obed-Edom na nyumba yake yote. Naam, Daudi anajifunza somo lake. Miezi 3 baadaye anarudi na zaidi. Katika 1 Mambo ya Nyakati 15 na mstari wa 2 tunasoma Daudi alisema kwamba hakuna mtu isipokuwa Walawi wanaweza kubeba sanduku la Mungu. Naam, Daudi kwa wazi amesoma mwongozo wa maelekezo. Na kwa hilo sanduku linaingia kwa njia sahihi Yerusalemu kwa furaha nyingi. Na tunasoma hapa katika 2 Samueli 6 mstari wa 16, Daudi anaongoza njia akiruka na kucheza mbele za Bwana. Sasa sanduku linawekwa ndani ya hema ambalo Daudi ameweka na dhabihu zinatolewa. Tena katika 1 Mambo ya Nyakati 16 tunapewa maneno ya wimbo ambao Daudi ameandika. Ni wimbo wa shukrani wa tukio hili kubwa. Sasa kwa bahati mbaya, si kila mtu anasherehekea, ikiwa ni pamoja na mke wa kwanza wa Daudi, Mikali, binti wa mfalme Sauli. Anadharau upendo wa Daudi kwa Bwana na umuhimu wa sanduku, na anamshtaki kwa kujifanya mjinga. Na Daudi anajibu hapa katika 2 Samueli saa 6 na madakika 21, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake yote, kuniteua kuwa mkuu juu ya Israeli watu wa Bwana, na nitasherehekea mbele za Bwana. Aya ya 23 kwa huzuni inarekodi kwamba Mikali hakuwa na mtoto hadi siku ya kifo chake. Ukosefu wake wa heshima kwa Daudi, kwa kweli kwa Mungu ambaye Daudi alimpenda, ulihakikisha kwamba hataruhusiwa kumzalia Daudi mrithi wa kiti chake cha enzi. Sasa, mbali na tukio hili la kusikitisha, huu ni wakati wa furaha kubwa.
Daudi ameanza kwa njia ya kushangaza kama kiongozi na mfalme wa taifa lililoungana. Ushindi wa kijeshi baada ya ushindi wa kijeshi. Ana mji mkuu mpya, umoja wa kitaifa, na sasa kurudi kwa sanduku la agano kwa watu waliochaguliwa na Mungu. Na kupitia haya yote, Daudi alitambua kwamba uongozi mzuri, uongozi wa kweli, uongozi wa kibiblia unahusisha uaminifu kwa Bwana, kujisalimisha kwa maelezo ya maisha kulingana na maagizo ya kina ya neno la Mungu na ushuhuda wa hadharani wa kumwabudu Bwana kwa furaha. Nikuambie, hiyo itamfanya mtu yeyote kuwa kiongozi anayestahili kufuatwa. Basi hadi wakati mwingine, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amina.